Kama tunaifuata kwenye kupima ubora wa kikosi, basi Simba tulicheza na wachezaji wenye timu ndogo, na timu ile ya Al Tripoli kama tunafuata ukubwa kwa renki ni ndogo. Kwa nini tulicheza na timu ndogo alafu sisi ndio tulikuwa tunaweka gadi? Yaani unaenda, yani kave sawa sawa na Mandonga akapambana na Michael Tyson au Tyson Fury, alafu Tyson Fury aweke gadi kwa Mandonga. Sasa hapo mtu unakaa unajiuliza hivi hapa mkubwa ni nani? Ni Mandonga au Tyson Fury? Ndio ilivyokuwa kwa Simba, timu yangu. Tunacheza na Al Hilal Tripoli, mtoto yule, sisi ndio tunaweka gadi. Yaani Simba unacheza na Al Hilal Tripoli, unaomba Mungu mpira uishe. Sisi ni wakubwa, tumeanzia second round. Na Al Hilal Tripoli hata kwenye nafasi ya 20 kwa ubora hayupo. Simba tunaweka gadi.
Sasa Mchome, yale maneno yako yametimia uliyozungumza kwamba tutashuhudia mechi ya kufurahisha na mechi ya kuchekesha.
Brother, mechi ya kuchekesha umeiona? Simba tumetengeneza rekodi kwenye mashindano ya Kafu kuwa timu namba 1 ambayo imecheza dakika 90 haina on target. Yaani ni sawa sawa. Tanzania nichukulie timu gani ambayo inaweza kuchezaga dakika 90 haina on target? Sio tunasema hata Tabora ilipiga on target kwa Simba. Mungu wangu, hii ni fedhea. This time tunakaa mashabiki tunasema Yanga amekosa magoli. Yanga yuko ugenini, tunasema amekosa magoli. Ina maana Yanga inatengeneza nafasi. Yanga ina quality player ambao wana uwezo wa kujiposition kwenye position nzuri, wakapokea mpira wakapiga. Ina maana timu yetu iko ugenini, lakini uwezo wa kutengeneza nafasi za magoli haina.
Lakini Mchome, wengine wanakuambia kwamba mchezo wenu ulikuwa unaonekana una hadhi ya kuwa klabu bingwa kuliko mchezo wa Yanga uliocheza na CBE.
Sasa wewe mchezo wa shirikisho toka lini kule hamna mabingwa bana, tuache ushabiki. Hadhi kwa sababu uwanja ulijaa. Waarabu kujaza uwanja ni kawaida yao. Ile ni timu ndogo. Kwani sisi Simba hatujawahi kujaza uwanja 60,000? Wale sio wengi hata sio 53,000, sio 55,000 wale. 50,000 na 3,000 sijui. Ina maana twende tukacheze, tumzuie Al Hilal Tripoli asipate goli. Tushanisoma. Alafu na sisi tushinde. Tuna kazi hizi suluhu ya bila bila tunaenda penalty. Huu mziki wote wa nini tunajitafutia? Wale ni wadogo kuliko sisi. Kwa nini tusiwababue home and away? This time performance tunaonesha imewamotivate. Hii performance tunaonesha imewamotivate wale watoto. Imewamotivate kabisa. Wale watoto this time wanakuja wanaishi wanatumudu, na mchezaji akiwa na morali ya kupambana na wewe, akahisi anakumudu, wana asilimia kubwa ya kupata matokeo.
Mchome, namna ulivyotazama ile yao, ukiangalia Simba ndio ile ile Simba iliyocheza katika NBC Premier League au hii imekuwa tofauti?
Kipindi tunapata matokeo ya NBC, ndugu yangu nilikwambia tumecheza na timu ndogo. Simba ya timu kubwa utaiona, na Simba inayotisha sio Simba hii tulionayo hivi sasa. Kuna Simba iliwahi kutokea, tuliwahi kutolewa, nakumbuka ilikuwa ni Agosti ngapi ile? Ilikuwa Agosti 25, 2019, tunatolewa na Idi Songo. Unaelewa? Hapo ndani kuna wanaume Chama ndani, wali Bwalya wako ndani. Unanisema kuna mchezaji mmoja huyo anaitwa Hassan Dilunga wa moto, Meddie Kagere amewaka hapo ndani. Kuna yule Sheva anaitwa Miraji. Ukiangalia kiungo anaanza Mkude, benchi kuna Fraga, kuna Silva kuna Silva si nani yule da Silva, kuna Jason Fraga au benchi forward kuna nani John Bocco. Unasema Simba kocha akigeuka hivi hivi unaona watu wamekaa. Unaelewa? Dickson anakuja dakika ya 13 anachezea faulo kwenye boksi. Refa anarudisha nyuma kidogo, Dickson anasema fresh, anatupiga goli la faulo. Dakika 13 ngoma inaenda bila bila. Kwa bana mechi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, dakika 85 Chama anapiga penetration pasi kwenda kwa Sheva. Ndio story unaijua wewe. Chama anamzunguka mechi mechi anamlima, refa anafunika tuta. Kudada beki anakuja mnyama mmoja yule Rastonyona leo kukosa penati, anapiga anakotagia ndege tu bila bila. Wote tunaomba Mungu bado moja, Simba hatufungi. Sare ya bila bila sio nzuri. Nakupa mfano kwa sababu sare ya bila bila ishawahi kutoka kwa Mkapa.
Tumeenda Udisongo tumepata bila bila, tumekuja kwa Mkapa 1-1 2019 hiyo. Agasti 25, sitakuja kuisahau ile siku. Moyo wangu ulitaka kupasuka. Wewe unaniambia leo kwa Mkapa watu hawatoki. Mimi Songo amechomoka pale. Nisikupe historia ya Udisongo, ni zamani sana. 2021 hapa juzi Jwaneng Galaxy. Tumeenda pale tumeamua goli mbili. Nani ilikuwa ni Septemba 24, Septemba 24, 2021 hiyo. Mbungu linapigwa hapo kwa Mkapa. Mbungu linapigwa kwa Mkapa. Dakika ya 40 Rally Bwalya anaingia shambani. Dakika ya 40 Rally Bwalya anapokea pasi kutoka kwa Bernard Morrison. Kwa sisi ndio tumefuatilia tangu zamani. Bernard Morrison anampa pasi Rally Bwalya, kama anapiga anamzunguka anatia chuma. Aggregate 3-0. Tunaenda time tunarudi watoto uende si uende wanakuja wanakuja wanachomoa. Wazungumzia kwa Mkapa toki mtu. Sare tuliyoipata kwa wale watu sio sare nzuri. Inaweza ikatukose ikatubadilisha matokeo dakika yoyote. Wale jamaa wakipata goli, Simba kunabidi tutafute goli mbili hapo. Na unavyoona beki wanavyofanya makosa kina Chema kina nani. Bro, kazi tunayo bwana.
Lakini tunaona kama alivyokuzuia Mabululu.
Che Malone ni beki mzuri. Che Malone akiamua kucheza bila kule alikuwa hana mashabiki. Che Malone amefanya kazi ipasavyo. Overconfidence waga inamponza. Lakini Che Malone akiacha ile overconfidence, kujiamini, akacheza akiamini kwamba hapa nilipo niko sehemu ya hatari, makosa nitakayolifanya litaniponza nifungwe. Che Malone ni beki mzuri sana.
Alikuwa man of the match nani katika ile mechi ya juzi?
Mabululu. Mabululu.
Kikosi chako sasa.
Akikosea gani kile wote cha gani kile. Kila mtu anakaba. Ateba maskini ya Mungu, sio Ateba, timu nzima dakika 90 una target. Utaona kitu maana ya mechi na Mabululu.
Kamara bwana.
Kamara gani? Mabululu bwana, mimi kama yule ametimiza majukumu yake. Mimi nachokuambia ni kitu kimoja. Sawa. Ile mechi kuweka gadi kwa wale watoto tumewapa vibe. Utaona kuja kwa Mkapa. Yaani ile Fadlu anavaa namba 9 anaitwa su nani, sio Akrama, sio Akrama yule. Hatari yule mtu hajaanza kaanza Mabululu. Sasa kocha nilikuwa nawasiliana naye. Mimi siwaga na chat nao wale.
Sasa Fadlu au?
Sio sababu yule mwanangu yule. Kwa chat nao akaniambia MCHOME ile mechi nakuja kuanzisha watu wawili. Mabululu na striker.
Bwana mbona unatisha?
Nawatisha. Nilikuwa naye Instagram. Mimi nikuonyeshe chat. Nikuonyeshe chat sasa sasa ni KFC. Nilikuwa chat naye. Yule kocha wa Al Hilal Tripoli. Anijua. Akaambia MCHOME, kosa nililofanya nimeanzisha Mabululu peke yake, akasimama pale mbele peke yake akawa hana msaidizi. Na maana unaona mipira mingi kwa kutoka nyuma ikifika mbele inapotea.
Yaani harakati na mtu design gani kwamba mshabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba wananikubali. Wananikubali, haina shida. Mimi wale wananikubali. Shabiki wa Simba kama wewe timu una. Timu yako ikipepea ile. Wewe angalia, mimi baada ya mechi nikakaa najiuliza. Msemaji SGR aliyekuwa anatuambia ni huyu Joshua Mutale au kuna mwingine? Mbona mimi nikifuatilia yule kama SGR sio yule.
Hujamuona mbio zake?
SGR hamna. Unajua kuna kitu kimoja kama una dini mbili huwezi kunielewa. Alisema unakuja striker refu kuliko goli, akaja Mukwala. Ukimwangalia Mukwala, Mukwala sio mrefu. Ina maana unakuja unagundua kwamba striker tuliyemsajili au aliyeambiwa anakuja sio Mukwala. Watu walichenjigia. Ukiangalia sasa huyo kipimo cha umri, sasa unakuja kujiuliza ni umri pale au alikuwa ni Elia Mpanzu alishinda dau.
Kwa hiyo alibadilishwa angani.
Aya, ndio wale walichenjigia bwana. Ukimwangalia Mutale wala sio ile SGR ambayo msemaji alikuwa anasema. Mimi nahisi kuna mchezaji ambaye alikuwa analetwa lakini akachezea mbia juu kwa juu.
MCHOME anataka kusema kwamba yale matarajio bado hayajatimia ambayo mashabiki kama mashabiki mnayotarajia.
Kuna timu zishakuja kwa Mkapa zikatoka. Ushaelewa? Hizo mechi 2019 na 2021 nilikupa historia yake, hao watu walitoka hao kwa Mkapa. Dakika 45 tulipiga chuma tatu. Dakika 45 tukapiga chuma hizi. Unaelewa vizuri? Chuma hizi.
Chuma ya pili Wawa, mpira unarushwa mbele ya Ishmael yuko Wawa, nyuma ya Wawa yuko nani, sio nani, Luembe yule yuko nyuma, kijana mmoja mweupe hivi mzuri mzuri. Wawa mpira unarushwa, Wawa anaangalia mpira hivi, badala ya aruke akauacha, ukavuta Luembe kati ya chuma. Dakika 85 tunapiga msumari wa tatu, Muuni anavua shati, anashusha boksi, atuonyesha makalio. Chuma tatu, hamna anaamini. Tumetoka sasa sare ya bila bila. Na Jwaneng Galaxy hata nafasi ya 40 alikuwa ipo Afrika.
Mchome, kwanza hebu naomba uzungumzie kuhusu viongozi wa Simba. Tumeona bwana wamehudhuria mechi, walienda, walisafiri, wakaenda kuangalia mechi wachezaji wao namna wanavyokiwasha pale.
Kwanza inabidi kwanza nipongeze.
Yeah.
Hayo ni matunda ya kazi ya Mchome. Bila sisi kuwa tunazungumza wale pale wameacha kwenda msimu ngapi? Msimu ngapi walikuwa waendi? Baada ya sisi ni Wamongoli kuanza kusema kiongozi gani uende kuangalia timu yako inachofanya na inachofanyiwa uwanjani. Ndio akaona vijana ambao tukalia koni twendeni. Kwa mashabiki na wanachama wa Simba inabidi sisi watupe ulinzi, ni watu muhimu.
Sasa hivi Mchome ndio tunataka kwamba hii inatengeneza confidence kubwa sana kwa wachezaji.
Hamna kitu kizuri kusema kazi Messi anakuangalia.
Sio mmeiga sasa.
Nisikilize, kuja jambo zuri lenye mafanikio sio mbaya. Na viongozi wa Simba hawakuanza jana kwenda uwanjani, walikuwa wanaenda, lakini baadaye hapa katikati wakarelax, wakawa wanaendelea na shughuli zao. Lakini sisi tulivyorudi tukaanza kuzungumza, wameanza tena kwenda, sio kuiga, wamerudi katika mfumo wao wa zamani.
Umeona performance ya yule anayegombaniwa na timu zote hizi mbili kubwa hivi, Bwana Yusuf Kagoma, bwana, performance yake umeionaje kwanza?
Kagoma ni mchezaji mzuri, Mahomdei, Kigoma One, anajua. Unajua kwa aina ya mechi na approach ya Fadlu Davids alivyo approach ile mechi, Kagoma alikuwa hana option nyingine zaidi ya kumchezesha. Kwa sababu anaenda kuzuia. Namba yake anacheza SOS, namba yake anacheza yule Kagoma. Namba 6. Ukimwangalia huyu nani, Deborah Fernandez anapandaga hadi nani yule. Anamchezesha nani? Lazima Kagoma acheze. Kagoma timu inapokuwa haishambulii, sio mzuri kwenye kupiga pasi kama Che Malone Fondoh. Ni wazuri kwenye kuzuia, ni wazuri wakiwa hawana mipira. Kwa kama unaenda kwa approach ya kuzuia, Kagoma ni mchezaji. Unapoenda kwenye approach ya kushambulia, Kagoma hafai kwa sababu hana uwezo wa kupiga zile pasi zile. Unajua namba 6 inabidi wewe ni mtu wa kuinua macho, unamchungulia namba 8 amekaa wapi, unamchungulia namba 11 yuko wapi, unamwekea mali zile. Namba 7, namba ngapi, unamwekea mali. Kwa hiyo Kagoma ni mchezaji mzuri kwenye approach aliyoonyesha mwalimu na alivyocheza, ameonyesha kitu. Na hizi kelele zinamfanya Kagoma ajitume.
Sio kwamba zinamuondoa mchezoni.
Nisikilize, ukisemwa unakuwa ni moja ya chachu ya kujifunza. Nakupa mfano Clement Mzize, hakuna mchezaji alikuwa anasemwa bongo kama Clement Mzize. Alichukua yale maneno kama changamoto na akakubali kujifunza. This time Tanzania tunamtegemea timu ya taifa. Unaelewa? Kwa Kagoma hizi kelele zina motivate. Wachezaji wanahitaji motivation. Ukiangalia na kupa mfano mdogo, kinachowafelisha wachezaji wa Azam hawana motivation speaker, hawana mashabiki ambao wenye uwezo kwa motivate kuwafanya wajitume uwanjani. Kagoma hizi kelele zinamfanya akiingia uwanjani achafukwe, acheze kwa uchungu, acheze kwa kujituma, na ni faida kwa timu kwa ujumla.
Mchome, tumeona sasa baada ya mechi kutamatika pale Libya, tumeona sasa mashabiki bwana wamerusha machupa uwanjani kama vile watakula wachezaji wa Simba. Hii ilikaaje?
Unajua Waarabu hamna kitu hawapendi kwenye historia ya mpira wa Kiarabu kama timu zao kusare au kufunga nyumbani. Yaani wanaonaga kama vile da hawa watu mbona ile mechi Waarabu walikuwa shaikamata. Ile mechi walikuwa shaikamata. Sasa unapoambia kwamba mechi imeisha dakika 90 bila goli lazima kumind. Kwa Waarabu ile ilikuwa ni action ya kukosa goli. Walimind na pia walimind refa baada ya kunyima ile penalti, kwa hivyo ilikuwa ni lazima. Waarabu uvumilivu hawana, wana hasira sana wale watu.
Kwa hiyo tuseme kwamba Simba walifanikiwa, mbinu za mwalimu zilitumia mpaka kupata ile sare, walifanikiwa.
Simba kama tulienda kwa kuweka gadi tulifanikiwa, lakini kama tuliweka gadi kwa uwezo wetu mdogo tulifeli. Lakini ukiangalia kuweka gadi kwa mtoto mdogo kama ile ni kufeli. Unajipa kazi kubwa nyumbani.
Timu hizi za Afrika zinapoenda ugenini ndio zinaenda kutafuta matokeo. Sasa hivi mambo yamebadilika, unajua. Unapoenda ugenini ni mechi ya kwenda kutafuta matokeo, kwa sababu utakapoenda ugenini kutoka dabi, ukitoka bila bila, huyu akija kwako kukimbia, akipata kigoli kimoja akarudi nyuma, unafanya unapambana kutafuta goli uchomoe, unachomoa goli ile dakika za jioni, aggregate 1-1, goli la ugenini ameenda huyo. Ushalisema eh.
Kwa hiyo Mchome sasa anataka tayari tunaelekea sasa kwenye marudiano na tayari washatangaza viingilio mzunguko shilingi 3,000. Hii huenda sasa ikasababisha mashabiki kujaa wengi na mkapata nguvu zaidi ya kuweza kupata matokeo mazuri zaidi.
Ile ni mechi ambayo inahitaji mashabiki. Hii mechi Simba tunahitaji mashabiki tujae uwanjani kwenda kusupport. Tuone full house ya kwa wale jamaa. Kwa hiyo sisi tunahitaji full house kama ile, na this time kwa ngutakavu watu wenye saumu tuko wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya njia ya kumotivate mashabiki waende uwanjani. 3,000 mzunguko bro.
Sasa hii uhakika wa kufanya vizuri unauona upo?
Dada, hali mbaya. Eh, yaani pale alishinda kwa kusema mzunguko bure. Simba sisi hakuna vya bure. Sasa 3,000 si wala bure. Aya, Yanga ameweka shilingi ngapi? Mzunguko 5,000, si ndio? Au nimekosea?
Ndio, 5,000.
Mzunguko 5,000. Sasa mambo yanabadilika. Yaani kama tu mchezo wako unahitaji nini?
Mbinu za Fadlu Davids unaziona zikifaulu katika mchezo unaofuata?
Zinakwama kwa sababu gani? Brother, nisikilize. Unacheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Unacheza mechi ya kwanza kuzuia usifunge. Unacheza mechi ya pili umfungue mpinzani umfunge. Wale pale Waarabu wakija hawana cha kupoteza tena, kwa sababu tayari washapata sare nyumbani kwao. Kwa wakija nyumbani kwetu watahitaji kushambulia wapate hata goli moja, na ugumu wa mechi utaanzia hapo. Kwa hiyo mechi inawezekana kama ni piga nikupige, piga nikupige. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, haitakuwa mechi rahisi. Unaona bwana?
Mchome, nataka useme sasa wewe. Unaiona Simba sasa ikifika hatua gani baada ya kuona performance ya juzi wakicheza vile?
Juzi, yaani ukitumia performance ya juzi kuiona Simba unaiona NBC. Yaani unaona Simba na ile NBC. Ukitumia ile performance unasema mimi nataka ile performance ya juzi ndio niangalie Simba, Simba unaiona NBC.
Tukisema tu kwenye vipimo kwamba je, kipande kiko vizuri.